Hii ni sauti ambayo itaongozana na Hans Raphael, Geoffrey, bila kumsahau Evans Evodius. Cha kwanza ni salamu. Mko vizuri?
Tuko steady kabisa.
Safi.
Steady steady.
Hivi Geoffrey eh?
Tuko vizuri kama Ahli vile. Tuko vizuri kama Ahli vile.
Kama Ahali. Wow. Kama Wessam Abu Ali. Kuna watu washaanza.
Niliwaambia yule anachukua kiatu yule.
Kuna watu bana.
Anabeba. Yaani yule hata akimaliza hivi hivi na Mayele sawa sawa, yule anatakiwa abebe kwa sababu Mayele kamzidi mechi 12 yule.
Du?
Ade.
Wow.
Tukaingia Januari tayari goli 14 sawa na Mayele.
Noma sana.
Goli 14 sawa na Fiston Mayele.
Ana goli 14 assist 4.
Mayele anajiuliza hili jini limetoka wapi? Yaani
Palestina na mpira wapi na wapi we?
No, lakini yule jamaa amezaliwa na kukulia Denmark.
Yeah, sawa, lakini Mpalestina na unajua kuna watu wanaweza kusema jamaa kumbe ni Mpalestina, bora angekuwa hata ni mtu kutokea Uturuki. Hey, come on.
Unakotokea haijalishi, amepata makuzi sahihi ya youth football.
Yeah. Na pia kutokea mataifa
Kwa sababu mind you bado ana miaka 25 ujue.
Bado safari ni ndefu sana.
Yeah, kabisa.
na hili balaa sio la Pyramid tu. Hata msimu ujao kwenye AFL na Champions League.
Champions League.
Hili balaa linamhusu kila mtu atakayekutana naye.
Na unajua kuna watu wanadhani ujamaa kama nani, kama umeme unavokatika na kurudi vile.
Eh? Eh bwana eh.
Lakini kule kwenye ligi ya Sweden, wakati Ahli wanamfuata kule, alikuwa kaweka chuma 11 kwenye mechi 17.
Yeah. Imagine.
Na unajua
Pungufu.
Hatari.
Sundowns kuna bwana mdogo mmoja walimleta Januari hii anaitwa Tashreeq Matthews. Ile timu ya Sweden sasa wale ndo walikuwa wanapiga pacha mbele pale. Wissam Ali
Abu Ali.
Abo Ali.
na Tashreeq Matthews.
Dadeki. Wakiwa serious sasa.
Lakini mimi ninawaza kutokana na hiki ambacho anakifanya Wessam Abu Ali. Mimi kwanza niseme kwa mataifa kingine pia faida ni kwamba unajua kuna watu wameshatengeneza mazingira kwamba kuamini kuna mataifa fulani ya football. Lakini kuna mataifa ambayo mtu akitokea watu wanakuwa wanafurahishwa sana na ubora wako. Ni kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa United kuwa na mchezaji kama Zidane Iqbal, mtu anatokea Iran.
Iraq.
Yeah.
Ya, anatokea Iraq lakini amezaliwa na kukulia Uingereza.
Yeah, amekulia Uingereza.
Yeah, even though ni vizuri kwa sababu unajua ndio faida sasa ya football hiyo, kwamba football ni kitu kinachounganisha watu ujue.
Lakini
Yes.
Lakini tuangalie Ahli wenyewe. Joflea. Tulizungumza hapa siku kadhaa zilizopita kutokana na kile ambacho walikionyesha kwenye ubora wao dhidi ya timu ya Pyramids. Inawezekana mbio zimeishia hapa.
Mbio zimeisha, wala tusipotezeane muda zaidi ya hapo, kwa sababu ukiangalia msimamo wa ligi sasa hivi Ahli tayari anaongoza kwa point 3.
Yes.
Lakini ana mechi 2 mkononi mbele ya Pyramids. Alafu mpaka sasa hivi Ahli ameshinda mechi 23, Pyramids kashinda 21. Ahli katoka sare 3, Pyramids katoka sare 6. Kwa hiyo Pyramids kuna mechi 3 ambazo amedrop pointi 6.
Lakini pia hata goal difference yenyewe ni kubwa.
Ndo tunafika huko, tunafika.
Magoli.
Ahli ana goli 65, Pyramids ana 52. Kwa hiyo wamezidiwa magoli 13. Sawa. Kwa hiyo hata of course kuna ile kesi kwenye game ya Pyramids ya kwanza ile walionewa, hata ukiondoa ile mechi, yani
Bado
Bado.
tuseme ile mechi tumpe Pyramids ndio alishinda yeye.
tuseme Pyramid. Kwa hiyo hapo tuseme wako sawa kwa points.
Tofauti ni magoli.
Tofauti ni magoli.
Ana viporo viwili bado hajavipasha.
Yeah.
Alafu nakumbuka juzi nilikwambia kwamba klabu za Cairo zimeshirikiana kumtibulia Pyramids.
Yeah.
Jana Zamalek kacheza na timu hii Mokaulun.
Yeah.
Mokaulun wanapambana kubato relegation, unajua wako nafasi ya 17. Wamemnyoa Zamalek 2-1.
Yeah.
Watu wanapeana pasi tu taratibu, mambo yaishe.
Noma sana. Hivi Hans, kwa mtu ambaye pengine tukiachana na Wessam Abu Ali, mchezaji gani au ni eneo gani limekuwa key factor au sehemu ambayo imesababisha au ni eneo gani ambalo limesababisha kwamba Ahli wakawa katika ubora wa namna hii?
Na
Of course ligi haijamalizika, lakini kuna maeneo ambayo unaweza kusema yes, Ahli bana wameunganika kiukweli.
kwanza ni midfield yao. Midfield yao wana option nyingi sana za kuweza kubadilisha. Yaani unaweza ukaenda na Marwan Atia, ukaenda na Aliou Dieng, Ukaenda na Emma Mwashol, kuna muda
Naona kama Aliou Dieng anakamilisha usajili wake wa timu ya Saudia ile.
yeah, lakini kuna muda pia unaweza ukaenda na Amri Sulia, ukaenda na yeah, already muda mwingi sana anacheza kama winga wa kushoto.
Yes, Reda Slim.
Sasa nazungumzia kwenye katikati pale, unaweza ukaenda na Amri Sulia,
Yeah. Afsha.
Majid Afsha pia, yani wana hiyo depth, wanaweza kubadilisha yoyote kwa wakati yoyote. Pia tumemsahau hata Koka kwenye
Kwa mfano kama jana
Yeah, Ahmed Koka.
midfield naye yuko pale.
kama jana mechi ya jana Tau hakuingia kabisa, yani hakuhusika kabisa.
Eh?
So
Kuna mtu kama Karaba hakuhusika kabisa na mchezo. Kuna mtu kama huyu Nedved aliingia akacheza dakika kama 19 hivi. Kuna Omar Kamal mkongwe huyu, yeye aliingia dakika moja na akafunga. Kwa wana depth ya ajabu. Alafu kuna kitu kuhusu Ahli Hans. Unajua
Ni kitu ambacho hakijulikani sasa au ni kitu ambacho kinajulikana
ndio hiki nataka kusema kwamba Ahli huwezi kusema kwamba eti fulani hayupo. Kwa hiyo leo hii labda watakuwa dhaifu. Yaani wamejitengenezea mazingira kwamba sio timu ya kumtegemea mtu mmoja. Unakumbuka goalkeeper El Shanawi amekaa nje muda gani?
Muda mrefu sana.
Umeona Shobeir amekuja, amefanya kazi yake vizuri tu. Kuna wakati Percy Tau msimu huu anaambiwa hajakuwa na msimu mzuri. Kuna Essam Ben Ali hapo. Sawa, huyu Reda Slim kuna mechi kama 2-3 zilizopita kuanza mechi na Pyramids zile ya mwisho ile ambayo walishinda 1-0 hakuanza.
Kuna Alishahati yupo pale
Kwa hiyo
Hussein El
anacheza.
umeelewa? Kwa hiyo walivyo structure timu yao ni kwamba hakuna mtu ambaye unaweza kusema kwamba huyu, kwa sababu hata huyu Essam Ben Ali angeweza asiwepo, bado Ahli wangekuwa na ubora ule ule, wangeweka mtu.
Shahat pia vile vile. Yeah.
Umeona amekuja mtu kama Modeste, wameona Modeste hayuko sawa sawa, ameondolewa kwenye kikosi.
Noma sana.
Yeah, ndio issue ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba wana upana wa kikosi na hususan kwenye midfield yao. Lakini factor ya pili ni Al Ahly wana fear factor. Yaani ni timu ambayo inaogopeka sana. Yaani inawezekana siku wakaingia uwanjani hawako sawa, lakini mpinzani anahofia kwamba
Yeah.
Ubaridi ushaingia.
anacheza na Al Ahly. Yes. Yeah.
Wana aura ile tunasema.
Yani ni fear factor. Kwa hiyo wanaweza kukufunga kwa hiyo scenario. Yaani inawezekana wewe leo ndo uko vizuri, wao wako vibaya, lakini unawaogopa. Badala upishane nao wewe unapaki basi kwa sababu ni Al Ahly.
Okay.
Hiyo fear factor pia inawasaidia. Lakini tuangalie pia experience waliokuwa nayo. Yaani hizi kazi wamezifanya kwa muda mrefu.
Yeah.
Viongozi wanajua wapitie wapi kuweza kushinda ubingwa. Al Ahly ni kama Man City, yani kwamba mnaweza mkaenda toto kwa tofauti ya pointi moja wakashinda mechi 17 mfululizo.
Okay.
Kwa mfano kama jana wamekuwa na mechi 17 mfululizo bila kupoteza.
Yeah. Bila kupoteza.
Nadhani Marcel Koller kocha wao pia ni mtu wa kuchungwa sana.
Alafu watu wengi kama
Si hapa, hebu angalia hizo kijani.
Mechi 17
Eh?
Kuanzia tarehe 25 Mei
Mpaka leo.
mpaka leo hii wamecheza, hawaja sare,
Watu wanatembea tu.
wala kupoteza.
hawajapoteza.
Na pia naona kama Marcel Koller ni underrated sana. Yaani watu hawazungumzi ubora wake kutokana na kile ambacho anakifanya. Pengine labda ni kutokana na alivyoanza kipindi anakuja.
That guy ni tactical genius kiukweli ukimtazama. Mimi nimemtazama kwenye mechi nyingi sana za Champions League. Kuna game kabisa unaona imemwelemea, lakini from nowhere anaweza akabadilisha. A coach must be tactician. Coach unatakiwa kureact anytime wakati game imeanza. Yaani hata game ikiwa imeanza dakika ya kwanza au ya pili unaona kuna kitu hakiko sawa na wewe ulikiplan kifanyike, pale pale unaweza ukareact ukabadilisha mfumo, ukabadilisha approach kabisa ya game. Huyo ndo kocha Marcel Koller. Ana hiyo kariba, anaweza kureact muda wowote. Nimemtazama game ambao wamecheza na Simba msimu uliopita, game zote. Nimetazama game dhidi ya Yanga na hususa game ya kwanza hapa ambayo ilitoka 1-1, unakumbuka. Dakika ya 60 amebadilisha kabisa mchezo wote. Yanga wajui watoboe vipi. Hiyo ndo sifa ya Marcel Koller. Sasa amekutana na wazee wa kazi.
Okay.
Yaani wachezaji wote wana hiyo fighting spirit, viongozi wa Al Ahly ndo mamafia. Basi Pyramid ameangushiwa mzigo mzito.
Alafu hiki anachokisema Hans, alizungumzia experience ya uongozi. Kuna wakati kwenye mfululizo wa mechi kama 5 hivi, ilikuwa ni Novemba 11, 2023 mpaka Disemba 15 mpaka Disemba 8, Ahli walikuwa wamecheza mechi 5, Alafu wakatoka sare kwenye mechi 4, wakawa wameshinda 2 peke yake. Timu nyingine ingeweza kureact hapo, ukasikia kocha kafukuzwa.
Lakini utulivu mwingi.
Wao walitulia. Yaani ambacho najaribu kukwambia hapa ni kwamba hii ndio experience sasa, kwamba wanajua ni moments gani ambazo zinamata. Yaani wanaelewa.
Okay.
Of course sisemi kwamba huwa hawafukuzi makocha, wanafukuza. Pitso alikuwepo pale akafukuzwa, makocha wakubwa tu waliwahi kuwepo, lakini huwa hawafanyi maamuzi yao hayo yani ovyo ovyo, kwa sababu wanajua ligi ni marathon na wanajua ni wakati gani.
Okay.
Na Ahli ni mamasta wa kuanza ligi very slowly, wanaanza taratibu hivi, lakini angalia wanamalizaje.
Unakuwa wanamaliza vizuri sana. Yeah, ndo hicho ambacho kilitokea siku ya jana ambapo walipata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya timu ya Ceramica Cleopatra, lakini pia mechi nyingine iliyopigwa ni kwamba Al Mokawloon walishinda bao 2-1 mbele ya Zamalek. Leo Al Dakhlia watacheza na timu ya Talea Gaish, lakini pia Baladiat El Mahla watacheza na timu ya Ismaili Pharco watacheza na timu ya Pyramids saa 4 usiku. Tusubirie ni kitu gani ambacho kitatokea katika mchezo huo. Endapo Pyramids atashinda vile vile, anaweza akamsogelea Ahli pale kwa ukaribu zaidi, kwa sababu bado goal difference itakuwa inamgharimu.
Yeah. Farco anashikilia nafasi ya 15, wana faida ya pointi 6 mbele ya Baladiat El Melhala. Kwa hiyo Pharco wanaweza wakawa hawana pressure hivi, lakini ni muhimu kwa sababu kama wakipoteza mchezo dhidi ya Pyramids alafu hawa Baladiat akaja akashinda, gap linapungua linakuwa point 3.
Yes, ipo
Na bado zimebaki mechi kwa timu zote, zimebaki mechi 3. Kwa hiyo hizi mechi 3 zitakuwa very crucial.
Okay.
Hawa Pharco anaweza akapoteza hizo mechi 3 akaslide kwenye relegation zone, alafu wenzao kina Mokaulun na Baladiat. Kwa mfano Mokaulun ana point 24, point 3 kaziongeza jana mkononi kwa Zamalek.
Okay.
Kwa hiyo hizi timu za mwisho mwisho hizi nyakati kama hizi huwa wanacharuka hivi kidogo. Sababu jana katika mambo yetu ya uwekezaji yale tulimpa Zamalek, lakini ndio kama hivyo.
Kung'ang'ania.
Basi ndio hivyo. Mtaalamu wa swala la uwekezaji Hans bana alitupeleka maeneo fulani. Lakini tuachane na taarifa hiyo. Napoli wanataka kumuuza Victor Osimhen kwa sababu wanamtaka kumsajili Romelu Menama Lukaku kutoka Chelsea.
Yes. Bolingoli.
Sawa eh? Napoli wataanza mazungumzo na Chelsea kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakampata Lukaku, lakini wakati huo watamuuza Victor Osimhen. Chelsea wanamuappreciate sana Victor Osimhen, lakini Chelsea hapo tayari kulipa ile price tag ya kuvunja kipengele cha mkataba wake cha euro milioni 120. Sasa hapa kinachofanyika na Napoli ni kuangalia namna gani ya kumpata Lukaku, huku pesa kidogo ikihusika pia wao kumuuza Victor Osimhen. Evans, unadhani namna ambavyo Napoli wanataka kumuuza Victor Osimhen ni njia sahihi? Kwa sababu pia mchezaji huyu alikuwa na makubaliano binafsi pia vile vile na Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa.
Na mimi naamini Lukaku, Osimhen alikuwa na makubaliano na Paris kwa sababu wanaamini wanaweza kuafford hiyo kiwango ya hela ambayo imewekwa, ila kupitia dili ya Lukaku naamini inaweza ikawa njia rahisi kama Chelsea watatoa hela kidogo plus Romelu kwenda Napoli, wanaweza wakafanikiwa. Na kitu kizuri pia Lukaku mwenyewe tayari yuko mazoezini Coban pale anajiandaa kuelekea Marekani kuifuata Chelsea ilipo. Kwa hiyo kama mazungumzo yatafanyika mapema, inawezekana tukaona hii deal inakamilika, kwa sababu Chelsea wamekuwa na mwinda sana Victor Osimhen kwa muda mrefu. Kwa hiyo huenda dirisha hili likamaliza kile ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa sababu pia Chelsea wanahitaji striker ambaye atakuwa na uhakika kuwapa goli 10 na kuendelea. Ukiangalia kwenye msimu uliomalizika, hiyo huduma kwenye eneo la kwenye box wameikosa sana. Ukiangalia Lukaku amekuja hakuwa vile, ameondoka, wamekuja watu wengine wakina Nkunku, injuries zimekuwa nyingi, yani wamekosa mtu ambaye anaweza akadeliver kitu kikubwa kama ambavyo tumeona kwa Manchester City anachokifanya Erling Haaland, tumekiona kwa kina Ole Watkins wanachokifanya Chelsea. Naamini wanahitaji mtu hivyo kwa sababu watengenezaji wa hizo nafasi wapo. Ni moja kati ya klabu ambayo ilikuwa imecreate nafasi nyingi zaidi duniani.
Kwa msimu uliopita.
Ukitaja vilabu wametengeneza nafasi nyingi, unaikuta Chelsea iko ndani, ila kwa nini nafasi zilikuwa hazitumiki? Tunakosa mtu ambaye ni clinical. Kwa hiyo wanamhitaji Victor Osimhen kwa namna yoyote, anaweza akawavusha kwenye hichi ambacho tayari wamekifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naamini wakimhusisha Lukaku kwenye dili yao, kila kitu kinaweza kaenda sawa.
Ulimsikia nani Maresca juzi alisema kwamba Nkunku anaweza kucheza nafasi zote zile, na tayari wanaye Jackson Nicholas.
Yes.
Na Marc Guiu.
Ila bado yani naona.
Nikitazama Chelsea ya msimu uliopita chini ya Poch, I think walikuwa na uhitaji mkubwa sana wa center forward kama Victor Osimhen, kwa
Kwa sasa hivi.
Mwenye experience, au sio?
sababu Victor kwa aina yake ya uchezaji, Victor ni mtu ambaye anapenda sana kulitazama goli, piga penetration, atafanya movement, ataweka, ana kasi kwenye counter attack, anaweza kukimbia, lakini aina ya football anayofundisha Maresca inahitaji a center forward ambaye ni playmaker zaidi. Kwa mfano ambaye yuko vizuri mguuni,
Yani center forward ambaye yuko vizuri mguuni. Mfano kama wangempata labda Griezmann yule prime Griezmann.
Joshua Zirkzee ambaye amekwenda Manchester United, aina kwa sababu build up ya Chelsea chini ya Maresca anahitaji kuwa na ma fullback wawili, anamuinvite na goalkeeper anaingia katikati, wanatengeneza idadi ya masenta back watatu.
Yeah, Joshua Zirkzee, yes.
Wakati huo anawapa uhuru ma fullback ku overlap kwenye mid third, mstari wa katikati watatu. Timu pinzani ikimfanyia pressing ya maana, ile man to man pressing, anawahitaji wale masenta back wake wawili wapige mpira mrefu kwenda kwa center forward ambaye naye anafanya movement kutoka kwenye box ya timu pinzani, anashuka in between. Kwa hiyo yule center forward atatakiwa kureceive ule mpira, kuhold, afu acheze na mawinga, you understand?
Amweke acheze na wengine.
Kwa hiyo Chelsea, Maresca anahitaji center forward ambaye atakuwa ni target man, lakini mguuni anaweza kuichezesha timu.
Yes.
Ndio maana nimesema mtu ambaye atakuwa ni playmaker zaidi.
Yes.
Sasa nikimtazama Victor Osimhen
Hayupo katika kategori hiyo.
kwenye hiyo category naona kuna shida kidogo.
Anazidiwa na Christopher Nkunku.
Christopher anaweza kufanya hiyo kazi kwa sababu Christopher pia anaweza kucheza kama namba 10. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kaichezesha timu, na ukimtazama frame yake amepanda juu kweli kweli, anaweza kuhold mpira kama yuko fit, lakini anaweza kuhold mpira akafanya movement za mwisho kwenda kwenye box akafunga mabao. Kwa hiyo Chelsea ni kama wana uwezo wa kumpata Victor Osimhen, lakini kwa kile ambacho Maresca anakihitaji kutoka kwa center forward wake ni kama Victor Osimhen hana. Yeah.
Na.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.